Ah, yes. Bana wakulima, mambo vipi? Nashukuru sana kwa kusupport channel yangu Eugene Poultry Farm Limited. Kindly subscribe wakati ninawaelezea hii maneno. Kuku ni biashara poa sana by the way. Because like mkiangalia hii plot nili access through poultry farming. Hii plot it goes at around 1.5 million. And then also apart from that right now, since mimi nilikuwa ni msee mwenye nilizaliwa kwa familia yenye iko chini sana, niliamua nijengee pia my parents a good home. I'm sure the home it's almost over. That big house there, hiyo ni two bedroom house. Two bedroom house hiyo ni ya Shosh. Shosh ako na around 95 years. Lakini nilisema cause ndiye alinipatia nyumba yake ya kuanzia ufugaji ya kuku. So nikasema lazima nimjengee, waonyeshe cameraman. Eh? Waonyeshe cameraman waangalie. Hii ndio nyumba ya Shosh. Nyumba ya Shosh iko very digital. So unaweza angalia, so kuku ziko na pesa mingi sana. Kuku ziko na pesa mingi sana. So the house also is very very big and very very nice inside, I'm sure. So kuja Alex. Kuja Alex. Kuja Alex, kuja Alex, tembea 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 tembea. Boko. Salimia watu. Msalimia watu. Sema habari yenu. Hii nyumba yenye nimekujengea, hii nyumba nimekujengea inakaaje?
Haba,
Ni mzuri ama ni mbaya?
oh, habari yenu?
Hii nyumba ni mzuri ama ni mbaya?
Ah, mzuri.
Ni mzuri.
Eh, ah.
Unajua Kiswahili? Kuja sasa guys, you can see, mnaweza angalia hii ni ya mama. My mom ako na around 50 years sahi. So unaweza angalia hapa nimewawekea maji. Hii nayo ni tanki ya maji, but doo zimekosa yenye naweza nikaiweka juu. At least pesa ikipatikana nitaipandisha juu, wakawa wanapata maji kwa taps zao. Hii ni maji ingine hii, at least we are harvesting rain here. You can see this is nini? Maji already iko bwana Alex, ndio?
Hii bado ni nyumba ya shosh.
Eh, maji unaweza ukaonyesha maji ndio hiyo. Wow. Hiyo yote ni kwa sababu ya poultry farming. So guys, mnaweza angalia the house are very very big. The house are very very big. Na pia hii pia ni it's amongst my private cars which I do use sometimes. So kuku ni mali guys, subscribe to my channel. Let's go. Sasa mnaweza angalia hii maneno yote.
The house looks big, eh?
The house looks very big, man. The house is very big.
It's a bungalow.
Yeah, bungalows actually. So now tunaangalia hivyo hivyo. So now as you prepare before hawajamaliza ile sewage huko, at least so wanaweza tumia hapo. So guys, what is the business portfolio of the business by the end of the day? We are focusing on value addition, and then also apart from value addition, we are thinking of how since this plot it's direct to the road there, down there, actually now downstairs there, I'm going to build there a bakery. I'm going to build there a chicken grill. At least now we can have these things happening. Kuku ni mali guys, continue subscribing to my YouTube channel. And what I can assure farmers, I can tell them one thing. I can tell them farmers one thing. Be confident in what you are doing. Be persistent. Never lose hope. Kuku ni mali, mtu asikudiscourage. This is my father's home. Nimemtembelea. Kesho watu wa Nairobi tunapatana. Thanks a lot. I'm coming for farm visit there. Tusome, tuelimishane, but jua kuku ni mali. Subscribe to that YouTube channel of mine. Improved Kienyeji Kuku ni Mali. Broiler Farming. Hapo sasa, thank you.
Kuku ni mali.